Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusiana na viongozi bora kabisa au marais bora kabisa kuwepo katika bara la Afrika, yaani baadhi ya majina yao na sura zao na wasifu wao kwa ufupi. Hawa ndio moja ya viongozi bora kabisa kwa mujibu wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Kwa hiyo hawa tunawaita best presidents of Africa, viongozi bora kabisa na marais bora kabisa waliokuwa na mchango mkubwa katika bara letu la Afrika. Kwanza kabisa tunaye Kwame Nkrumah. Huyu alikuwa rais wa kwanza wa Ghana na mmoja wa viongozi walioasisi Umoja wa Nchi Huru za Afrika na baadaye uwe Muungano wa Afrika. Alikuwa mchochezi wa siasa za umajumui. Alitawala Ghana tangu mwaka 1957 hadi 1966 alipopinduliwa. Alikuwa mwana mapinduzi, mwandishi na mpinga ukoloni mamboleo katika bara letu la Afrika. Mwingine kiongozi bora kabisa anayefuata ni Noel Isidore Thomas Sankara. Thomas Sankara alikuwa mwanajeshi na mwanasiasa kijana kabisa aliyetawala Burkina Faso kuanzia tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1983 hadi mwaka 1987 alipopinduliwa na kuuawa na jeshi la nchi hiyo, pengine chini ya maagizo ya rafiki yake wa karibu aliyekuwa mkuu wa majeshi kipindi hicho aliyeitwa Blaise Compaore. Thomas Sankara alikuwa ni kijana mkakamavu sana na mwanamapinduzi aliyepinga ubeberu na ukoloni mamboleo katika nchi za Afrika. Inasemekana aliuawa kwa njama za Wafaransa. Kiongozi mwingine tuliye naye anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Huyu alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania tangu mwaka 1962 hadi mwaka 1985 alipoamua kustaafu yeye mwenyewe kwa hiari yake. Alikuwa rais mpinga ukoloni na unyonyaji kati ya nchi tajiri na maskini. Alianzisha itikadi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea katika nchi ya Tanzania. Anasifika kabisa katika Afrika nzima kwa kuwakaribisha na kuwasaidia na kuwagharimia wapigania uhuru wa nchi nyingi kabisa katika bara la Afrika ikiwemo Msumbiji, Afrika Kusini, Zimbabwe na nchi nyingine nyingi. Na pia Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwandishi na mwanafilosofia. Kiongozi mwingine bora kabisa katika bara la Afrika anaitwa Samora Machel. Huyu alikuwa rais kijana mkakamavu na mpinga ukoloni na mwanamapinduzi. Alitawala Msumbiji tangu mwaka 1975 hadi 1986 alipofariki kwa ajali ya ndege nchini Afrika Kusini. Anasifika kwa uzalendo na siasa za ujamaa. Alikuwa ni mmoja wa viongozi muhimu sana katika bara la Afrika. Inasemekana aliuawa kwa njama za magaidi wa Afrika Kusini. Kiongozi mwingine mahiri kabisa katika bara la Afrika tuliye naye leo anaitwa Patrice Emery Lumumba. Huyu alikuwa ni mwanasiasa na kiongozi aliyesaidia kuleta uhuru katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka 1960 alipata kuwa waziri mkuu wa kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini baada ya miezi miwili tu alipinduliwa na baadaye akauawa katika mazingira ya kutatanisha sana katika eneo la Katanga kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikuwa kijana shupavu, mpinga ukoloni na mwanamapinduzi aliyeipenda nchi yake na Afrika kwa ujumla. Kiongozi mwingine tuliye naye leo anaitwa Haile Selassie. Huyu alikuwa mtawala wa taifa la Ethiopia tangu mwaka 1930 hadi mwaka 1936. Ethiopia ilipovamiwa na Italia, baadaye akawa amekimbia hiyo nchi kwa sababu tayari Waitali waliikalia kwa muda. Baadaye alirudi Ethiopia mwaka 1941 baada ya jeshi la Italia kushindwa na jeshi la Uingereza katika vita kuu ya pili ya dunia. Haile Selassie Alipinduliwa mwaka 1974 tarehe 12 Septemba. Lakini yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi maarufu kabisa barani Afrika na duniani, na ni mmoja wa viongozi walioanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, na makao makuu ya Umoja wa Nchi Huru za Africa yakawa mjini Addis Ababa, Ethiopia, ambayo ndio nchi yake alikuwa akiongoza yeye. Kwa hiyo naye alikuwa ni mmoja wa viongozi bora kabisa katika bara la Afrika. Kiongozi mwingine tuliye naye anaitwa Nelson Mandela. Mandela alikuwa ni mwanasiasa mpigania uhuru wa nchi ya Afrika Kusini, na aliongoza mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Alifungwa jela miaka 27, halafu akawa rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia mwaka 1994 hadi 1999 alipoamua kuachia madaraka yeye mwenyewe kwa hiari. Anakumbukwa kwa siasa zake za maridhiano ya watu wote katika nchi ya Afrika Kusini bila kujali rangi zao na kabila zao na dini zao. Alikuwa ni rais wa kwanza mweusi kutawala Afrika Kusini. Kiongozi mwingine ni Robert Mugabe. Huyu pia alikuwa ni mmoja wa miamba ya Afrika. Huyu alikuwa ni rais wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 hadi mwaka 2017 alipolazimishwa kustaafu na waandamizi wake pamoja na jeshi. Alikuwa ni kiongozi jasiri kabisa aliyepinga wazi ukoloni mamboleo wa nchi za magharibi dhidi ya nchi za Afrika na sehemu zingine duniani. Anakumbukwa kwa hotuba zake kali zenye kupinga ubeberu na unyonyaji na utawala wa kiitikadi na kiimani na kiutamaduni alizozitoa waziwazi katika mikutano ya kimataifa, hasa ile hotuba yake aliyosema "We are not gays." Alikuwa akiwaambia watu wa nchi za magharibi wanaosema watu wana uhuru wa kuwa magays, wa kuwa mashoga. Kwa hiyo alipinga vibaya sana. Alikuwa ni kiongozi kakamavu sana ambaye hakuwa mwoga hata kidogo. Anakumbukwa sana kwamba ni kiongozi imara sana. Kiongozi mwingine atulie naye anaitwa Muammar Gaddafi. Huyu alichukua uongozi wa Libya kwa njia ya mapinduzi mwaka 1969 na alikufa kwa mapinduzi pia mwaka tarehe 20 Oktoba mwaka 2011. Mapinduzi yaliyoongozwa na watu wake wakisaidiwa na nchi za magharibi. Anakumbukwa kwa ukakamavu na ujasiri na ushujaa wake dhidi ya ukoloni mamboleo na unyonyaji wa nchi za magharibi. Pia anakumbukwa kwa kuifanya Libya kuwa nchi tajiri yenye watu wanaojiweza katika kipato sana, ambao mwaka mmoja kipato cha Walibya kilingana sawa na kipato cha watu wa Uingereza. Kwa kifupi hawa ndio kwa mujibu wa chaneli yetu Elimika Sasa, hawa ndio viongozi miamba wa Afrika walioifanya Afrika iwe na nguvu, iwe imara. Walisimama kidete kulinda maslahi ya Afrika pamoja na mapungufu yao waliokuwa nayo, lakini bado walisimama kama viongozi imara kabisa katika kutetea bara la Afrika. Karibuni tena katika chaneli yetu. Sasa msisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wajifunze zaidi. Asanteni sana.